Kuntu kabisa mtazamaji, shukran za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu kwa awamu ya pili ambapo tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja kwenye kipindi cha Tamrini, ambapo siku hii ya leo tukiwa tunalidadafulia swala nzima la utalii wakati huu ama msimu huu wa sherehe, tutakuwa tunalidadafua sana swala hilo kwa kina. Kumbuka mtazamaji, wewe pia unaweza fuatilia kipindi hii moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa kijamii kule ukurasa wa Facebook ni @KBCChannel1, kule mtandao wa X ni @KBCchannel1 na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Anwangeshi atanisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa ishara. Na mtazamaji, kama nilivyokuahidi kuwa tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na kutusaidia kufafanua mada hii ya leo ni David Iteyo ambaye ni msimamizi wa kampuni ya Crowned Eagle Safaris ambaye atakuwa atatusaidia tu swala nzima la utalii. Kumbuka mtazamaji, ni mwezi ambapo kila Mkenya ako katika pilka pilka ya msimu wa sherehe, sio tu Krismasi bali pia ukipenda mwaka mpya. Hayo yote tutakuwa wenye kudadafua. Je, unafaa kwenda maeneo gani msimu huu wa sherehe na ni nini hasa unafaa kuyafanya katika maeneo tofauti? Bwana David, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana Bwana Khalid.
Kwanza kabisa kabla hatujaingilia swala hii nzima la utalii msimu huu wa sherehe, nataka tu kwa kiduchu tu nifafanulie kampuni hii yenu ambayo unaisimamia inagusia nini na inafanya nini?
Shwari. Kwa majina naitwa David Iteyo, mimi ni msimamizi wa kampuni ya Crowned Eagle Safaris. Ni kampuni ya kiutalii ambayo ipo humu nchini na tuko pale Westlands. Na huwa tunasema ya kwamba sisi kazi yetu ni kurahisishia Wakenya ili waweze kusafiri ama kutua mandhari mbalimbali. Mojawapo ikiwemo tu kama Mombasa, Masai Mara, Samburu na hata nje ya nchi kama Dubai, Zanzibar, Mauritius. Na hizo ndizo some of the destinations ambazo tunapatia customers wetu. Na kwa msimu kama huu wa Disemba tunatarajia watu kutravel sana ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Ndio.
Naam, kama ulivyogusia kuwa mnafanya katika maeneo tofauti kama ulivyosema ndani na nje ya nchi. Je, mnazingatia nini hasa kuvutia wateja sana sana wakati huu ambapo ni msimu wa sherehe?
Mara nyingi ni kukuja na package ambazo ni murwa sana na pia ambazo tunaziita pocket friendly, ambazo tunasema ya kwamba sio lazima uvunje benki ndio uweze kutravel. Tunajaribu kuwapatia pia tume introduce malipo ya polepole ambapo watu wanahitaji kulipa tu polepole pasipokuwa na stress. So ikifika msimu kama huu wa Disemba ni kutravel tu. Na hiyo ndio jambo ambalo limeweza kutusaidia kwa sababu limesaidia sana Wakenya wengi kwa kuweza badala ya kufunga virago vyao na kwenda kule mashambani, siku hizi wanafunga virago vyao na kwenda kujivinjari katika sehemu mbalimbali, mbuga za wanyama, kule kwenye bichi na mambo kama yale. Ndio.
Naam, kama kampuni ambayo ni ya kiutalii, je, mnaipa nini kipaumbele ama mnaizingatia nini ili kuhakikisha mteja wenu anapata huduma bora ikilinganishwa na zile kampuni zingine za kiutalii? Kwa sababu tumeona kuwa katika taifa kuna kampuni mingi zimejitokeza, lakini si kila mmoja ambaye inapea huduma bora. Je, nyinyi mnaipea nini kipaumbele hasa?
Kweli kabisa. Kwanza kabisa nimekuwa kwa industry kwa muda mrefu na kabla ya kubuni kampuni ya Crowned Eagle Safaris tuliweza kuangalia kuona ni wapi kuna ulemavu ama kuna hitilafu ambayo tunahitaji kukuja na kufix. So tulipokuja katika utalii tukasema ya kwamba sisi kama Crowned Eagle Safaris haitakuwa tu ni kampuni ya kutaka kujinufaisha ama kuleta profit kwenye kampuni, bali tunataka ku create experience. Na ndiposa tunasema ya kwamba kama hujawahi safiri na Crowned Eagle Safaris, then safari yako haijakuwa crowned. Na mara nyingi unapata ya kwamba sisi tunapanga safari pamoja na mgeni wetu, tunasafiri na mgeni wetu na tunamrejesha mgeni wetu nyumbani. Na ndiposa mahali tumefika kwa miaka 7 ambayo tumekuwa kwa biashara, tumefika ni kwa sababu ya our customer feedback. Na hiyo ndio kitu ambacho kimeweza kutuweka pale. Tangu tuanze, wale wageni tulianza nao bado wanasafiri na sisi. Hiyo ni ishara ya kwamba tumejizatiti sana na kuwapatia the best services ambazo ziko kwenye industry. Jambo la pili ni kwamba sisi ni advocate wa clients wetu. Tunasema ya kwamba tuletee shida zako zote, sisi tutatue na tuweze kukubadilishia shida na kukupatia raha. Ni kampuni tu ya Crowned Eagle Safaris ambayo inauza upendo. Ndio.
Naam, uliongelea swala la mnapanga na mgeni ama mnapanga na mteja.
Mtalii.
Mtu ambaye anakutazama sasa hivi angefaa kujua tu, mfanulie tu jinsi safari hiyo nzima inaanza kutoka kwa ile upangaji Hadi unamregesha?
Ndio, sasa vile inavyokuwa ni kwamba unahitaji tu kututafuta labda kwenye mitandao ama kutupigia simu ama uje kwenye ofisi zetu. Unapokuja kwenye ofisi zetu, tunaketi na wewe, tunataka tuelewe unataka kusafiri na unatarajia nini mwisho wa safari yako. Kama ni family, kama ni couple, kama ni wedding, kama ni honeymoon, tunaweza kukuadvise kwa sababu sisi ni kama advisors wako, tunakuadvise. Jambo lingine ambalo tunaliangalia ni kwamba sasa tunahitaji utaenda mahali hapa, then kuna gharama yake, then tunaangalia, je, utaweza kufika hiki kiwango? Kama hauwezi kufika, tutakutafutia kiwango ambacho unaweza ukafit ndani. Alafu kisha tuna kama ni ndege, kama ni road transport ama kama ni rail transport, tunakuorganizia kila kitu. Then kazi yako itakuwa tu ni wewe sasa kujiandaa na familia yako na kuweza kuelekea kule ambako umebook, kama ni Mombasani ama ni Masai Mara ama ni wapi kule, tunakusaidia vile. Na unapofika pia hautakaa tu kwenye hoteli. Tuko na zile tunaita activities ama excursions ambazo we will engage you day by day, but of course kuangalia pia ya kwamba usiwe tu ni kwa move kila wakati, pia at the same time unajivinjari na kutulia na kurelax. Ndio.
Naam, nataka tuongelee swala la ada katika maeneo tofauti na inawaathiri vipi, lakini kabla hatujaingilia hiyo, umesema kuwa kampuni hii ya kiutalii iko nchini na pia nje za nchi. Tuangalie katika kaunti zetu. Tumeona kuwa kuna vivutio tofauti, kuna turathi tofauti katika maeneo tofauti. Je, nyinyi kama kampuni ya kiutalii mnalizingatia hilo wakati ambapo mnawapatia huduma wateja wenu?
Ndio, tunalizingatia, lakini tumekuwa na changamoto baina yetu sisi kama washikadau wa tourism na pia na county governments. Kwa sababu county governments mara nyingi unapata ya kwamba wameachilia sana vivutio ambazo wako navyo, hawajaweza kuviweka kule nje. Na pia unaangalia tuseme kama mimi nimetokea sehemu ya magharibi mwa Kenya, unakuja unapata ndio tuna vivutio kama Crying Stone, kuna kivutio kama Nabongo Cultural Center, kuna vivutio vingi kama Kakamega Forest. Lakini swali inakuwa kwamba hata tukisema tupeleke wageni kule watalala wapi? Na ndiposa tulikuwa tunajaribu kusema ya kwamba counties zinahitaji kubuni policies nzuri ambazo zitaweza kuvutia investors ambao watakuja kuweka mahoteli kule, ndiposa tunapo promote tourism katika hizo counties, tuna mahali pa kuweka wale wageni. Unapata sometimes tukiuza hata tuseme kama magharibi mwa Kenya, inabidi mgeni aende Kakamega Forest afanye excursion kule, arudi alale Kisumu. Tunasema namna gani kila county ijizatiti na ijiweze kujaribu kubuni mbinu ambazo wataweza wageni wakija kwao wasije wakatoka wakaenda kwa county nyingine, wanabaki kwa zile counties. So hiyo ni jambo nzuri kwa sababu tuna consider sana kwa sababu ukiangalia like Kenya yetu tuna mandhari mbalimbali, kuna vivutio mbalimbali Kila pembe ya Kenya ina kitu cha kuonesha kwa watalii, na ndiposa tunasema ya kwamba kaunti zinahitaji kuinua like viwango vyao vya kuweza kutambulisha ama kuuza vile vivutio ambavyo wako navyo katika kaunti zao, ndiposa pia agents ama tour operators waweze kuvijua na kuweza kupromote, kwa sababu huwezi ukapromote kitu ambacho ukifahamu.
Kabisa.
Ndio.
Naam, kama ulivyosema kuwa je, tunaweza kufanya lini sisi kama Wakenya ama kampuni hizi za kiutalii ili tuendeleze utalii wa nyumbani, sio tu kutegea watalii kutoka nje za taifa? Nini hasa tunaweza fanya? Kwa sababu umesema kuwa uko na miaka kadhaa katika tasnia hii. Kwa mtazamo wako, unaona tungefanya nini kama Wakenya ili tulikumbatie utalii hapa nyumbani?
Hali nikisema kwamba nikirudi pale nyuma ninasema kwamba ukiangalia katika utalii wa humu nchini umeweza kuimarika kwa viwango vikubwa zaidi, hata kwa asilimia imeweza kupanda kabisa, kwa sababu kitambo vile nilivyosema, kulikuwa na misimu kama Easter, misimu kama ya Krismasi. Mara nyingi watu wakati wa misimu kama hiyo walikuwa wanaenda nyumbani kule walikozaliwa, lakini ukiangalia kwa wakati kama huu mambo yamebadilika. Wengi wamejipanga ni kwa ajili ya kufanya safari za humu nchini na hata safari za nje. Hiyo ni ishara ya kwamba Wakenya wanatambua na wanaenzi utalii. Kitu ambacho tunahitaji tu ni kwamba sisi kama washikadau wa sekta hii ya utalii ni kujaribu jinsi tuwezavyo kuelimisha Wakenya umuhimu wa kusafiri, kwa sababu vile inavyosemekana ya kwamba kutembea kwingi kuona mengi.
Kabisa.
Tunahitaji kufunza Wakenya ni kwa jinsi gani wanapo travel ama wanaposafiri wataweza kuona mengi, na yale mengi wanayoyaona yanawaathiri aje katika maisha yao ya kila siku, kwa sababu kuna wale watu ambao wanaamini kwamba utalii ni wa matajiri tu, Na ndiposa kama Crown Eagle Safaris tunakuja tunasema ya kwamba utalii ni wa kila mtu.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Hauhitaji kukuwa na 200,000 ndio ukuje usafiri. Hiyo 200,000 unaweza ukailipa polepole pasipokuwa na stress. Unaweka 10,000, 5,000, hivyo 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 unajaza kibaba. Pesa zako zikijaa unaweza kuchukua safari ama trip yako ambayo inafaa. So ni washikadau tu washikane mikono, ni kwa ajili ya kuelimisha umma na kuwa support so that waweze kutravel katika nchi yetu na hata kutravel katika nchi za kigeni pia.
Kabisa. Na mtazamaji, kama unavyosikia ashasema David Teyo kuwa washikadau wote wangali wanapaswa kuhamasisha na kuelimisha watu kuhusiana na swala hili la utalii hapa hapa nyumbani. Nataka nikulegeze kamba tuongee swala la ada ya kuegeza. Swala kama hilo limewaathiri vipi nyinyi kama kampuni ama nyinyi kama wasimamizi wa shughuli hii ya kiutalii?
Limetuadhiri kwa njia kubwa kabisa, kwa sababu ukiangalia tuseme kama tuzungumzia Masai Mara. Wakati kulikuwa na hiyo ongezeko la ada ya hifadhi ya Masai Mara, nitasema kwamba hakukuwa na ushirikisho wa jumla. Kulingana na mimi ninaona ya kwamba licha ya kwamba kulikuwa na hiyo ushirikisho ilikuwa tu ni kwa county level, lakini hawakufikia washikadau wote. Sasa unapata ya kwamba ndio lazima serikali za county ziongeze ada ili waweze labda tuseme ku raise revenue, which is a very good thing. But bado kulingana na mimi ama kwa mtazamo wangu ninasema ya kwamba we must get a reason why we should justify kwa nini tunaongeza ada. Kama kwangu pande yangu ingekuwa ni kwamba tunapoongeza ada hii labda mitandao za barabara zitaimarika. Tuseme kama saa hizi ukienda kama Masai Mara ni barabara tu moja ambayo imeweza kuimarishwa kutoka pale Narok hadi Sekenani Gate. Tunaitarajia tuone barabara kama ya kutoka pale Narok kuelekea Ololokwe Gate, Talek Gate pia ziimarishwe. Ndiposa hata unapoambia mgeni tumeongeza ada ni kwa sababu ya moja mbili tatu, wacha tuone manufaa hayo. Jambo la pili unapata ya kwamba tulipoongeza ada kutoka dola 80 to $200 hatuku justify. Ukiangalia kama mbuga zetu za wanyama tuseme kama still bado Masai Mara, unaona kuna zile zinaitwa picnic sites. Sisi kwetu bado hatuna zile picnic sites. Watu bado wanaketi chini ya mti ndio waweze kukula labda chakula chao cha mchana na mambo kama yale. Na ukienda kwa majirani wetu kama pale Serengeti, they have got very nice picnic sites. Mahali watu wanakaa, wanaona mandhari, wanafurahia, wanakula, wanabarizi vizuri.
Wanabarizi vizuri, naam.
Lakini humu Kenya bado hatujafikia pale. Na pia ukiangalia wakati kulipatikana na ongezeko la ada hiyo, waliweza wakareduce masaa ya kuingia kwenye park. Unaona, unapata ya kwamba ukiangalia kuna vile wageni wetu hawafurahishwi ama hawapendezwi na jambo kama hile. Kwa sababu kitambo ilikuwa ni kwamba unalipa dola 80 na unakaa kwenye park for 24 hours. Sasa hii unalipa dola 200 na ni 12 hours. So unakuja unapata ya kwamba wageni wana lose a lot. Na mara nyingi unapata whatever we are offering, kuna nchi jirani inaweza offer 8 times what we are offering. So nafikiria kwamba katika policy making ama katika hizo sera zinapobuniwa, tunahitaji kuhusishwa na kushirikishwa pia.
Na kushirikishwa.
Ndio.
Naam, nimekupata vizuri. Mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi ambaye anataka ushauri wako, ungempa nini ushauri wowote kwa mtu ambaye anataka kujiandaa kwa safari yao ya kwanza msimu huu wa sherehe ama mwezi huu wa Disemba?
Tunasema ya kwamba bado ipo muda na unaweza kuja ukazungumza na madaktari wako wa holiday.
Naam.
Tuko hapa, tuko tayari kukusaidia ili uweze kupanga holiday yako pamoja na familia yako, na hata ukiwa peke yako bado uko na nafasi. Yes.
Ile tu ushauri kidogo tu ungependa kumwambia, kwa sababu najua zote huwezi maliza sasa hivi, lakini zile muhimu ambazo ama vigezo muhimu ambazo anafaa kuzingatia wakati mtu anataka kuanza safari za utalii.
Kabla unapoanza kujipanga ni kwa ajili ya wewe kutaka kusafiri, lazima ujue kwanza, number one, ni nani ambaye atakusaidia ni kwa ajili ya kuandaa safari yako. Because vile unavyojua, na si Kenya tu bali ni mataifa hata mengine, kuna watu matapeli wengi. Na ni lazima uweze kuunderstand unapodeal na kampuni hii, je, ni kampuni ambayo imekuwa registered na Ministry of Tourism? Je, Ni mtu ambao wamejiregister na associations. Kama Kenya tupo na associations kama Kenya Association of Tour Operators. Hiyo ni association moja ambayo ndio driving force ya tourism katika nchi yetu ya Kenya. Lazima uweze kuangalia huyu mtu, je, how legit are they? Na hiyo ndio unapata changamoto kubwa. Unapopata mtu ambaye umeona huyu mtu ameregister, ana ofisi, analipa kodi na mambo kama yale, unaweza ukawatembelea kwenye ofisi zao, unaweza ukawapigia simu, then unawaeleza vile unataka, wao wa kuadvise, kwa sababu mara nyingi unapata ndio mgeni anataka kusafiri lakini hajui aende wapi.
Kabisa.
So ni vizuri unapokuwa na agent wako ambaye anaweza kukuelekeza, ndio uweze kufanya an informed decision. Usije ukaenda mahali alafu ukasema, "Ah, hapa si kuzuri." Hiyo ndio kazi yetu sisi kama wataalam katika industry ya tourism.
Naam.
Ndio.
Lazima upekuepekue na ujue ni nini hasa unafaa kufanya.
Kabisa. Ndio.
Bajeti pia lazima.
Bajeti muhimu kwa sababu sasa hiyo inakuja baada ya kuweza kuestablish nani utafanya naye kazi. Na pia kitu nyingine ni kwamba Wakenya mara nyingi sana hatupendi kusoma. Tunaangalia price.
Naam.
Unapoona huyu anapatiana na labda 10,000, huyu naye anapatiana na 20,000, unasema huyu wa 20,000 ni expensive.
Naam, lakini hujui inakuja na nini.
Lakini unakosa ndio. So lazima Wakenya tujaribu sana vile tuwezavyo ili tuweze kusoma na kuweza kuunderstand, je, huyu anapopatiana hii ana offer nini? Huyu anapopatiana hii ana offer nini? Kwa sababu hiyo tu ndio itatusaidia ili tuweze ku make informed decisions na pia tuweze kusafiri na kufurahia hata holiday zetu. Ndio.
Naam, Bwana David, najua katika hii safari haikosi changamoto.
Ndio.
Nilikuwa napenda tu tuligusie tu baadhi ya changamoto ambazo umesema kwa kweli imerudia rudia, na unahisi nini wewe ambaye umekaa katika tasnia hii kwa miaka kadhaa sasa, uko na hiyo ubunifu, uko na hiyo uzoefu sana, unahisi ni nini hasa tunafaa kufanya kama taifa ili tulikomboe taasisi hiyo?
Zipo changamoto kadha wa kadha, lakini nitakuzia tu mojawapo ya changamoto ambayo naona ni kwamba ni kubwa zaidi. Jambo la kwanza nitasema ya kwamba katika ulingo wa utalii, ninahisi ya kwamba sisi kama taifa hatujaweza kufanya mengi kwa sababu ya kuliuza taifa letu la Kenya. Na hapo ndipo tunasema ya kwamba Ministry of Tourism hand in hand na Kenya Tourism Board wanahitaji kushikana mikono sako kwa bako ili tuweze kusukuma gurudumu hili pamoja. Kwa sababu unaona kama sisi kama tour operators unapata ya kwamba it is only in Kenya mahali tour operator anajilipia, anaenda exhibition pale, tuseme maybe katika nchi ya ng'ambo kule, anaenda kuuza taifa la Kenya, lakini hapati msaada wowote kutoka kwa taifa la Kenya. Tuko na marafiki zetu kutoka Uganda, tuko na marafiki zetu kutoka South Africa, wengine kutoka Rwanda. Unapata ya kwamba serikali zao zinawasupport, whereby unapata ya kwamba kama una travel ni kwa sababu ya kuuza nchi yako, kuna some subsidy ambayo mnapata. Utapata labda watawaambia kama embassy zao zitaenda zi negotiate wachukue stand na walipe kama 50%. So unakuja unapata wewe unapohusika katika hiyo, you only pay like 50%. Na unapata ni kitu ambacho imesaidia sana ni kwa ajili ya kusukuma utalii katika nchi zao. Jambo la pili unapata ya kwamba hapa Kenya, Kenya Tourism Board wanahitaji kubuni mbinu tofauti tofauti. Tusije tukaendelea tu kuuza kile ambacho tumekuwa tukiuza. Tunahitaji kukuja na mbinu tofauti tofauti za kuuza kama tuseme kama cultural tourism, utamaduni wetu wa Kenya. Kwa sababu kuna mgeni ambaye amekuja humu nchini labda kwa miaka zaidi ya 6. Amekuwa akienda Masai Mara, ameenda Mombasa, ameenda Samburu, Amboseli. Je, ni jambo gani hili ama ni kivutio gani hichi ambacho kitamfanya aweze kurudi tena nchi yetu ya Kenya? Na ndiposa tunasema ya kwamba we need to push a lot of cultural tourism. Plus kama Kakamega tukuwe na kama bullfighting arena whereby utapata wakati mgeni anakuja kule Kakamega ako na labda kwenda kule cultural Nabongo cultural, ako na Kakamega Forest, ako na bullfighting event, ako na Crying Stone, na bado anaweza pia tuweze kupush other sides kama Western Circuits. Tuko na vitu kama Rusinga Island ambayo it has best beaches over there. So kama tunaweza push hiyo itakuwa mzuri because itakuwa inasaidia ni kama kudiversify what we have as a country. Look at Turkana. We need to push more about Turkana. Nasema Kenya ni country ambayo imeweza kubarikiwa zaidi kwa sababu tuko na lakes, tuko na desert.
Kabisa.
Hakuna haja ya kwenda Dubai, unaweza fanya desert yako pale north. Haya, unaangalia pia tujaribu sana ku push cultural tourism, eco tourism kwa sababu hizo ndo vitu ambazo zinauza kwa sasa, na hizo ndio Kitu ambacho kimetushinda. Jambo lingine niseme ya kwamba tuko na wakimbiaji humu nchini. Hao ndio watu ambao inafaa tuwafanye kama brand ambassadors wa taifa la Kenya. Kwa sababu ninaamini ya kwamba tuseme for example wakati Omanyala amekimbia na anapatiwa nafasi ya kusema jambo kwenye screen. Hiyo ni international platform. Lazima anapomaliza kupatiana speech yake anasema, "I urge you people to come and travel Kenya because Kenya it is home of champions." Wakati anafanya kama hiyo, hiyo ni kama call to action. Watu wengi watataka kukuja. Na wakikuja wanasema, "Ah, tukikuja tutapatana na Omanyala, tutapatana na Faith Kipyegon, tutapatana na Kipchoge." Hiyo ndio jambo moja ambalo litatusaidia kama nchi kuweza kusukuma utalii katika njia kubwa zaidi. Hiyo ndio kulingana na mtazamo wangu.
Naam. Umegusia maswali kadhaa ambayo ni ya muhimu sana. Moja swala ambalo nimelichukua kutoka zile matamshi yako ni utalii wa kitamaduni.
Ndio.
Ambayo kwa kweli itaweza kusaidia kusambaza na kuendeleza utalii katika taifa letu. Je, unahisi tunaweza kuboresha vipi utalii katika kaunti ukitumia ile mtazamo ambayo umeongelelea ya utalii wa kitamaduni? Tunaweza peleka swala hilo katika kaunti tofauti ili kila vivutio na kila tamaduni za kila kaunti ziwe zinajumuishwa.
Kabisa, hiyo inawezekana kabisa, kwa sababu tukiangalia tuseme tunapoongelea kama Western Circuit, tupo na Kisumu, tuko na Homa Bay, tuko na Kakamega, tuko na Bungoma, tuko na Busia. Hizi ni counties ambazo zinaweza merge together na tuseme ya kwamba tutakuwa na a cultural festival tuseme ya Western Circuit. Western Circuit tunapokuwa na kitu kama cultural festival whereby unapata watu wanapata siku mbili hii county, siku moja county hii, siku moja county hii, siku moja county hii. Na ishara ya wao kukuja tu itakuwa ni kuendeleza utalii ama utamaduni wetu, kuweza kuexhibit utamaduni wetu, na itaweza kusaidia sana. Kwa sababu niseme hivyo, ukiangalia kama kuna moja ambayo inaitwa Lamu Festival. Lamu Festival inapofanyika unapata hata hamna ndege, hamna hata mabasi za kwenda kule. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni kitu ambacho wamepigia debe mwaka nenda mwaka rudi, na ndiposa tunasema ya kwamba kila county iko na something unique about themselves. Wako na cultures tofauti, tuko na different cuisines. Ukienda pande ya Kikuyu kuna mokimo, ukienda pande ya Western kuna ugali, ukienda pande ya Kisumu kuna samaki. Hii ni vitu ambavyo watu watataka kutravel na kuweza tu kuweza you know, to just to experience them. Ninakumbuka kama August nilipata nafasi ya kwenda South Africa. Mahali panaitwa Mpumalanga. Na walikuwa na kitu ambayo ilikuwa inaitwa Dikoma the Second Festival. And ilikuwa ni cultural kubwa sana ambayo ilileta watu kutoka mataifa mbalimbali. Na nikaona ya kwamba hiki ni kivutio moja ambacho kinaweza kikasaidia nchi yetu kugrow katika utalii. Na pia tunaposukuma utalii katika mashinani, unapata ya kwamba tuna create a lot of employment for many people. Na hilo ndio jambo ambalo kaunti zetu zote zinahitaji kushika mkono na kuembrace, kuwork pamoja na washikadau, kwa sababu counties peke yake hazitaweza.
Kabisa.
Zinahitaji kushirikisha tour operators so that tuweze kusukuma gurudumu hili tukiwa kitu kimoja.
Naam, ndo swala nzima la utalii ionekane imenawiri sana.
Ndio.
Nataka tuongelee swala la usalama ya wateja wako ama wateja ambao mnawapeleka.
Ndio.
Je, mnalizingatia vipi swala hilo ama mlizingatia vipi usalama wa mteja wenu?
Usalama wa wateja wetu tunalichukulia na uzito zaidi. Kwanza kabisa tunasema ya kwamba tunapokuwa na wageni ambao wanasafiri pamoja nasi, tuna ensure tunawaambia kwamba lazima watakuwa na bima, wapate bima ya usafiri inaitwa travel insurance. Hiyo ni mojawapo tu ya kutusaidia wakati wana travel, maybe wamekuwa wagonjwa, wanaweza wakashughulikiwa pasipokuwa na ada zingine za kuweza kuwa incurred, because mara nyingi watu wakipanga safari unapata ya kwamba wanakuanga wametumia their savings na hawana pesa zingine za kuspend. Jambo la pili tunajaribu sana katika ku make sure ya kwamba magari zetu yako salama kwa utumizi wa utalii, na pia tuna educate our tour guides ya kwamba jinsi ya kuhandle wageni from one point to another, ndiposa kusikue na changamoto ama kukue na miscommunication between our guests and the drivers. Na pia tunashirikisha sana wageni wetu kulink up na ofisi kama kuna jambo lolote ambalo linahitaji sisi kama ofisi kuingilia kati. Na pia tuna link up na different departments, wakiwa Kenya Police na kila watu ku make sure ya kwamba wageni wetu wako safe. Ndio.
Ili kila mmoja aende ajivinjari na arudi bila mushkil.
Na arudi salama. Ndio.
Mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo. Nataka tu nikupatie dakika moja, neno lako la mwisho kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi na mtu yeyote ambaye ananuia na kuendeleza safari siku ama msimu huu wa sherehe. Dakika moja.
Asante sana. Imekuwa mjadala mzuri sana.
Niseme ya kwamba sisi tuko hapa kama Crowned Eagle Safaris ku make sure wewe mtazamaji ama msikilizaji wa siku ya leo ya kwamba hautakosa kukuwa na njia ya kusafiri, kwa sababu tuko hapa ni kwa ajili yako. Unaweza ukatufikia, tuko kwenye social media zetu Facebook, Instagram, Twitter, na pia unaweza tutembelea katika afisi zetu pale Westlands, tunajiita Crowned Eagle Safaris. Njoo tukutembeze Kenya na hata tukutembeze katika mataifa ya nje ya nchi, na hauta regret kwa sababu itakuwa ni nafasi nzuri kwako kuweza kusafiri na kucreate memories pamoja na familia yako. Asante.
Naam, mtazamaji, huyo alikuwa David Iteyo ambaye ni msimamizi wa kampuni ya kiutalii ya Crowned Eagle Safaris akitupatia tu kwa tathmini swala zima la utalii msimu huu wa sherehe, akitudadafulia tu na kutupatia tu ile mazungumzo kuhusiana na swala hilo la utalii msimu wa sherehe. Shukran sana kwa muda wako mtazamaji. Kufikia hapo sina budi ila kulitamatisha kipindi cha Tamrini. Naona mwenzangu Jacqueline Wambiru tayari ashafika studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kingenge. Anu Wangeshi amenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Mimi ni Khalid Abdullahi, kwa heri.